Move forward. Yaani umeenda live na huwezi niambia. Anyway, Musa is our videographer. Ameenda live kama hajaniambia. Anyway, let's do this. We are in Juja actually, and actually planned with these guys. I'm going to ask them questions. So by the way, do you know that Kenya's police service has been ranked third worst in the world? So I want to find out from these guys in Juja what they think about it and why they think it's so, all right? So wase, sijui kwa nini mnaenda. Boss, acha nianze na wewe. We are live on Pulse Live. Imagine watu wa nyumbani wanaona ukikataa. Aya. We are live on Pulse Live. I'm Carolina. So ningependa kuuliza swali. Usiende boss. Geuka tu hivi kidogo watu wakuone, watu wa nyumbani wakuone.
Swali gani hiyo?
Eh?
Swali gani?
So unajua Kenya Police Service imekuwa ranked third worst in the world. Unafikiria ni kwa nini?
Ai, hiyo ni ngumu, siwezi jibu.
Eh?
Hiyo ni ngumu.
Okay, wewe unaonanga polisi wakifanya kazi yao as is required?
Kazi yao wanafanyaga mzuri, siwezi sema wanafanya vibaya.
Lakini kwa nini unafikiria tumekuwa hivyo chini, third worst?
Eh.
Eh. Out of 127 tuko third huko.
Hiyo imekuwa ngumu.
Eh? Imekuwa ngumu. Acha nikupatie kitu rahisi. Thorax yako iko wapi?
Ya?
Thorax yako iko wapi?
Taxi ni nini hiyo?
Eh. Thorax yako iko wapi?
Kwa hii barabara.
Thorax yako iko kwa hii barabara. Okay, exactly wapi?
Hapa ndio tunatoa unga.
Oh, so
Na barabara imekuwa baya zaidi.
Okay.
Hey.
Tumwagilia maji.
Haizi mwaga.
Oh. Aya. So umetuambia tukiendelea kwa hii barabara tutapata your thorax.
Hey, hebu tusonge hapa chini kidogo.
Okay. So guys, are you curious to find out where his thorax is, eh?
Tusonge hapa chini kidogo uone vile iko.
Uko na ngapi? Thorax ngapi uko?
Huko tuko na wengi huko.
Mingi. Aya, unaitwa nani? Salimia wase wa nyumbani.
Naitwa Patrick.
Patrick. Okay, Patrick wa Juja.
Juja Farm.
Aya, hakuna mtu anataka kugotea huku?
Huko bibi yangu.
Eh. Bibi yako?
Na watoto.
Aya, bibi yako na watoto. Aha, hebu wagote.
Eh?
Hebu wagote.
Ningependa kusalimia bibi yangu.
Aha, hebu shika mpatie message yako of love. As in nikikutafutianga comments. Shikilia hivi. Nataka kutafuta comments. Sikia venye watu wanakuambia sasa. Ehe. Endelea.
Ningependa kusalimia bibi yangu.
Ehe.
Naitwa Roselia.
Sheria. Aha, hebu mpatie message.
Na mtoto anaitwa Nyambura.
Na mtu anaitwa Nambu.
Nyambu.
Okay, wapatie message of love.
Nimewaambia nimewasalimia sana.
Ehe, hivyo tu.
Hivyo tu.
Hautapeleka kanyama jioni.
Kanyama lazima, hiyo haikosangi.
Eh.
Hiyo haiwezi kosa.
Hiyo hizi kosa.
Isipokuwa barabara ndio mbaya, inakosa.
Ehe. Aya, acha nijaribu kusomea comments za wasee wenye wamecomment saa hii. Ni kama hatuzipati. Sijui nini inaendelea hapa. But nikipata comment yako lazima nitakupatia, si ndio?
Sawa sawa.
Aya, basi acha tuendelee. Acha ndio sasa tumekupata vizuri. Sasa kuna Caroline anakuambia, kuna Elizabeth anakusalimia, anakuchekelea kwanza.
Elizabeth.
Elizabeth Kisa, hebu msalimie Elizabeth Kisa.
Elizabeth Kisa.
Msalimie. Aya, salimia pia David Palmer.
Nimewasalimia wote.
Okay. Aya. Patrick unasema anawaletea nyama ya thorax. Anawaletea nyama ya thorax. Desmond anasema aki umebeba gumboot. Eddie anasema thorax iko na bibi na watoto wake, si ndio? Okay. Abu anasema nimekupenda wewe ni mrembo, okay ni yangu. Adam anasema thorax ya Nyambura. Elizabeth anacheka na Alex tu anaendelea kucheka na Njoki. Salimia Njoki wa mwisho tukiendeleanga na Purity.
Nimesalimia hao sana.
Okay. Aya, asante sana. Acha tuendelee kupata wasee wengine. Mngependa kutuongelesha? Au hautaki? Sasa nyinyi sasa hamfai kuenda. Geukeni tu hivi. Geukeni tu hivi. Aya, sasa jitambulisheni majina.
Damakufu.
Demakufu. Unaitwa Demakufu?
Hii niita hivyo naitika.
Okay, na wewe unaitwa?
Mimi naitwa Patrick.
Patrick. Okay, mimi ningependa kuuliza swali rahisi. Kenya Police Service imekuwa ranked third worst in the world. Unafikiria ni kwa nini?
Ati?
Kenya Police Service imewekwa position ya third worst. Yaani Kenya Police Service imekuwa ndio mbaya kabisa. Unafikiria ni kwa nini?
Si ni juu ya hongo.
Eh?
Juu ya hongo.
Ni juu ya hongo. Ushaipatana hongo?
Nishaye sana mara mingi.
Washawahi kuitisha hongo? Okay. Na ukawaambia nini?
Mimi nikawaambia yeye sina sijui nini nini ndani.
Ukaingizwa ndani?
Bana.
Oh yeah. Alafu ulitokaje?
Sasa ulisikia bana, ilibidi wakoro wamekuja wamenitoa huko.
Oh yeah. Ilikuwa siku mrefu?
Ilikuwa siku mrefu sana hiyo usiku jo.
Okay. By the way, sijaingia huko but ningependa kujua ulitolewa belt, trouser, viatu, socks, hizo vitu zote?
Hii inakuwa kawaida yake.
Nini nyingine ukatolewa?
Lazima uache viatu, socks, mamshipi zote hapo. Na katenje huwezi ingia nako bado.
Okay. Hiyo maisha ni ngumu. Aya, na wewe niambie, kwa nini nafikiria police service imekuwa ranked third worst?
Hiyo siwezi ongelea si sasa.
Huh? Tuambie tu. Aya, sawa. Kasi siwezi ongelelea hiyo, acha nikukaribie uniambie. Niambie thorax yako iko wapi?
Ne?
Thorax. Where is your thorax?
Sisi kwa biashara sasa hizi ni Juja Farm.
Eh? Iko Juja Farm. Side gani?
Saidi.
Okay. So hii Juja Farm by the way iko na vitu mingi. Iko na thorax, iko na nini ingine?
Juja Farm ni place, unajua ni place imebeba vitu mob.
Okay. So hizo thorax ni ngapi huko Juja Farm? Zako?
Na saa hizi niko na moja tu.
Uko na moja? Uko na thorax moja huko Juja Farm? Oh, okay. Inakuingizanga biashara?
Eh.
So per day hiyo thorax inaweza kupatia kama how much hivi?
Sema almost 700.
700. 700 bob. Wow, interesting. Hey, na wewe boss niambie, where is your thorax? Thorax yako iko side gani? Aki huyu driver venye anaendesha anaweza tumwagilia maji. Hii venye amekuja hajakuja na uzuri. Haya. Hey boss, umekuja na nguvu. Hey. Hey, nakwambia kujuja kumenyesha kunyesha. So boss niambie.
Unasema thorax, thorax ya nini?
Nakuuliza thorax yako iko wapi?
Thorax ya nini sasa?
Eh?
Hapo sielewi mimi.
Auelewi kabisa. Hebu tuangalie, hebu
Biashara yangu. Biashara yangu ama
Mimi nataka kujua where is your thorax?
Masto.
Eh?
Iko masto na huku chini ukienda Juja Farm.
Iko kwa masto. Hey, wewe pia sijaenda Juja Farm.
Ukienda Juja Farm. Silikushuka hivi road unaona imeenda hivyo imeenda hadi Juja Farm.
Okay. So huko ndo mathorax ziko?
Huko ndo mathorax zimejaaga.
Okay. Uko na mathorax ngapi?
Mimi bado sijapata.
Bado hujapata. Kwani hizi thorax ni nini?
Mimi sijui. Si wewe ndio sasa wewe ndio unieleze saa mimi imebidi nimesema ziko huko.
Sasa hujui unasema ziko huko, eh?
Labda uniambie ni nini kwanza.
Guy woye, eh? Sasa sawa basi achana na thorax. Abdomen yako iko wapi?
Abdomen.
Eh.
Maswali ngumu jo.
Ni ngumu? Ni ajaribu tu jiangalie angalie hivi alafu niambie abdomen yako iko wapi?
Bana.
Eh?
Bana, maswali zimekuwa ngumu jo sana.
Imekuwa ngumu tena. Ah, man, sasa hata nikuangalie kama kuna comment yako.
Hebu niulize swali lingine, hebu niulize swali lingine.
Kuna Edwin Ochieng anasema thorax ya Demakufu iko Juja Farm. Msalimie, pia salimia Ivaluna, anzia hapa.
Nimekoseka sana.
Ehe. Salimia Tasha na Merituo.
Tasha bana, shikilia zangu hapo.
Ehe. Hebu some comment ya Merituo anasema nini?
Ati thorax iko Juja Farm. Yokotwe huko.
Imagine anasema tiokotwe huko.
Nitampata huko.
Utampata huko? Aya, Merituo tafadhali kuja Juja Farm, amesema atakuja kuokota.
Kuja niokote jo.
Pius anasema Juja Farm, okay. Lili anasema Demakufu haelewi story za thorax. Iko kwa masto, bado hana mathorax.
Mathorax jo, acha kwanza zikae ba.
Itabidi tu zimekaa. Enyewe pia Oche anasema ni tricky sana, si ndio? Sasa tu ni kuchekelea, sijui anakuchekelea. Alafu Lili anasema education is important. Ni ukweli, si ndio?
Ni important lakini mimi haikunisaidia.
Haikukusaidia. Kwa nini unasema haikukusaidia?
Juu nilishindwa kusoma.
Ulishindwa kusoma kabisa kabisa.
Nilijiingiza kwa mambo mbaya mbaya, masomo nikaona ni ujinga.
Oh yeah. Ungependa kurudi shule?
Bado. Juu hata nikarudi shule siwezi toboa.
Bado. Huwezi toboa? Okay. Aya, asante sana. Ubarikiwe. Wewe to watch Pulse Live Kenya.
Haina mambo.
Haina mambo. Aya, asante sana. So guys, we are in Juja. Kama ushaikuwa mtaa, I'm pretty sure unaweza tambua hii place. Hata ni kama wasi wataongea. Aya, mnatoroka? Aya, acha basi tuone tuangalie tuone kama wase wa nduthi watastop. Endelea comment, comment, comment. Ni true. Education is very, very much important. I'm your girl Carolina Carls. Aya. Usana ni wase wangu wa miraa kama wako. Boss, nimekuja. Sasa itabidi umereduce volume kidogo ndio tuweze kusikizana. Unajua tuko live Pulse Live Kenya.
Sasa mnadai aje?
Mimi niko na dai tu na maswali tu rahisi rahisi. Swali yangu ya kwanza ni Thorax yako iko wapi?
Nini hiyo?
Thorax.
Thorax meaning?
Eh?
Eh.
Me, I'm also trying to find out. Sana nataka kuuliza thorax yako iko wapi?
Thorax yangu sasa unauliza thorax yangu kiaje?
Eh?
Kiaje?
Ndio sana kuuliza thorax yako iko wapi? Sawa basi niambie abdomen yako iko wapi?
Abdomen, hata thorax zote ziko si hapa.
Eh? Okay, so hiyo ni nini iko hapo?
Nini hiyo?
Nini iko hapo sasa? So hapa kuna nini?
Unadaiaje?
Unajua uko live unaonekana na wasee, si unaona? Ehe.
Unajiambiaje?
Mimi ningependa kujua abdomen yako basi iko wapi?
Acha tufanyaje?
Eh.
Acha tutafute mtu mwingine.
Eh.
Eh.
Wewe umeshindwa kabisa kujibu.
Mr. kujibu. Mr.
Sawa basi, since hii ndio business unajua iko aje, inaendelea aje hii business?
Bizi yangu ni ile iko pale Super Metro.
Eh.
Eh.
Hapa umekaa kwa base ya msee.
Piga choki.
Eh, uko sure? Haya basi, sijui nipate nani mwingine.
Anzia naweza enda bado.
Haya basi, hata nikujie side yako.
Ah.
Unajua mko live na mnaonekana na wase wa nyumbani.
Live.
Mko live live.
Shida.
So ningependa kujua unafikiria kwa nini Kenya Police Service imekuwa ranked third worst in the world?
Okay, tuwezi sema wako rough sana. Ni vile unajua kama sema ni mgomo yenye ilikuwa ya supporters wa NASA na hawa wase wengine wa Jubilee. Unaona, ukiangalia mostly mali kuna nini mgomo azim mwenye unaona mapolisi kwa rough Nyanza hizo ma places. Sasa ukiangalia unaona kweli si mapolisi wako rough. Ni wasi unakuta msee amegonga polisi amemng'oa meno. Hiyo kitu na I make sense in. Yeah.
So ningependa kuuliza swali lingine, thorax yako iko wapi?
Thorax tunasema iko hapa hivi thorax.
Thorax yako iko hapo?
Yeah, mwanaume si thorax unasikia?
Okay.
Yeah.
Okay, so tunaonyesha thorax. Hebu ati thorax iko wapi?
Thorax, I think ni hapa hivi ama matako I think.
Thorax iko kwa haga?
No.
Hebu tu explain vizuri, thorax yako iko wapi?
Okay, thorax. Thorax ni hapa hivi. Si kiuno, yeah.
Na abdomen iko wapi?
Abdomen. Oh my fucking hapa hivi. Abdomen. Yeah.
Haujui kabisa?
Si ati sijui. Siwezi recall, I think abdomen. I think ni hapa hivi. Yeah. Yeah.
Haya basi, since hauna jibu, tengeneza sentence ukitumia jina quorum.
Yeah. Quorum.
Na uweke girlfriend yako hapo ndani kwa hiyo sentence.
What? Hiyo nayo ni tricky. Quorum. Okay, unasema aje? Hiyo na for now sina kitu naweza tengeneza na quorum.
Atujaribu tu. Sawa basi, tumange comment ukifikirianga, sawa? Acha nikusomee. Kennedy amesema ashikwe jaba. Ehe. Kanga amesema amevuta bangi. Okay, wewe sijui nani. Professor anasema kwisha demathorax. Daudi Wekesa anasema cause the truth mean ya thorax kwanza. Mary tu unataka meaning really? Kufia Sylvester anasema huyo amekunasa I think.
Bana.
Patrick Ketepa ishike.
Ketepa ishike bana.
Hiyo ni nini?
Ketepa. Ketepa tunaweza sema ni jaba, miraa, I think si miraa, ni unajua miraa iko type mbili, kuna veve na ketepa ama useme mugoka. Sasa ndio hiyo. Sasa kwa sababu inaitwa ketepa ni juu azinaona inakaa majani majani. Unakumbuka ketepa? Yeah, ketepa. Majani ya.
Aya, Lile na Teme anasema guy itabidi tusaidie hawa wasee kurudia school fees.
Nini Allah Mungu.
Kasoro anasema huyu hata
Sasa ajui kidney yake kwa wapi? Fuck, najua.
iko wapi?
Iko hapa hivi. What the? Yeah, kidney iko hapa hivi.
Aya, Nila anasema iko chonjo hiyo gox.
Hapo sasa hapo.
Elizabeth anasema huyu afadhali, at least unajua kwenye thorax iko.
Bana.
Aya, Demakufu tulimwacha. Haya. Kuna mtu anakuambia Eliza Tony anasema ovaries zake. Sa ovaries zako ziko?
Fuck, ovaries. Seriously, mwana ovaries. Hata naonyesha na si ovaries but tukienda opposite. Mwanaume anaga ovaries obvious ndio. Tuende design nyingine. Si ovaries, mwanaume ako na balls. Yeah, na hizo stuff zingine. Yeah.
Ningekupatia 1 million sahi, tukate hizo balls zako, utaitikia?
1 million do?
Ukate balls.
Nikate, fuck it, no, hata 20 billion siwezi kubali.
Kwa nini sasa na ikusaidii?
Ndo yani kimwanaume, mwanaume bila balls bullshit. Unaona? Yeah.
Inasaidiana?
Okay. Tunaenda practical.
Wewe ni fisi ya ukweli.
Tunaenda practical.
Hatuwezi na practical. Aya, hata tuendelee kwa mtu mwingine. Wewe ni fisi. Aya, sasa nione kama ndapata wase wengine. I'm your girl Carolina Carls.
Thank you so much for watching. Nani amekuja saa hii? Saa boss. Nikuulize swali. Unafikiria kwa nini Kenya Police Service, unafikiria kwa nini Kenya Police Service imekuwa ranked third worst in the world?
Ha? Ai, mimi sijui.
Eh?
Wewe, mimi sijui.
Okay, ukiangalia hii service yetu ya police, kila kitu iko tu sawa kabisa.
Eh. Ai, bado tuko na shida sana.
Eh. Eh?
Tuko na shida sana ya polisi.
Uko na shida?
Eh.
Okay, shida kama gani?
Eh, mimi sijui kujibu hiyo.
Eh?
Hiyo sijui kujibu hiyo.
Aujui?
Ai,
Haya, kwani unaenda?
Eh, unataka kuniuliza?
Eh? Usiende, bado kuna wase wa nyumbani wanataka kusalimia. Kwanza salimia Suzy, Ivaluna na Daud.
Ha?
Wasalimia? Salimia Konjez, Ivaluna na Suzy.
Ai, zi.
Unaweza kuwasalimia?
Ah ah. Sasa nikaa hivyo brother.
Eh?
Ah ah, acha hizo.
Niache hizo?
Eh.
Asante sana. Oh my God, he's so shy. All right, sasa niendelee kusoma comments zenu. Timothy anafurahia sana. Oh, tuende kwa base zingine. Tukuje. Tuone kama wase wa base ya Ketepa wataitikia. He. Nikami hapa. Mko na shida? Mko na shida na live recording? Ama mko tu sawa? Mko sawa? So nikuulize swali. Nikuulize, kwa nini unafikiria Kenya Police Service imekuwa ranked third worst in the world? Imekuwa ranked third worst in the world.
Sasa na mimi sijuangi Kiingereza.
Eh? Unaweza ongea Kiswahili.
Hata umeuliza?
Kwa nini Kenya Police Service imekuwa number 3 ya huko mwisho kabisa? Wameambiwa wao ndio the worst in the world.
Mimi sijuangi.
Hujui stori za karao?
Sijui story za karao mimi.
Okay. Sasa nikuulize swali inakuhusu. Thorax yako iko wapi?
Hiyo sina.
Thorax yako? Eh?
Ni yangu imeshika, siwezi jua. Hiyo story siwezi jua mimi.
Hauwezi jua wewe. Na abdomen?
Ai.
Eh?
Sasa mimi najua mambo yangu ya miraa, sijui hiyo story zingine zote, mimi najua mambo yangu ya miraa tu.
Eh. Okay. So nikuulize, utakula hii nini yako peke yako?
Ah, niko na makastoma.
Uko na makastoma? Oh. Aya, asante sana. Aya, acha tuendelee. Aya, let's see whether we'll find other people. Tuko Juja Town. Hata hapa kuna warembo. Hey, hapa kuna warembo. Kwani ndio place ya Mama Ketepa? Hebu angalia huko. Damn, ziko mingi. What? Anyway, sasa ni mko live Pulse Live Kenya, inaitwa Carolina. Ningependa kuuliza swali tu kidogo. Swali tu rahisi. Niko nakuuliza, kwa nini unafikiria Kenya Police Service imekuwa ranked as the third worst in the world?
Sasa Kenya Polisi ni wagani?
Polisi ya kawaida wao watu wa Kenya wameambiwa wao ndio the third worst in the world. Dunia mzima wao ndio the third last.
Kufanya nini?
Ni wabaya, as in wamefail that much. Kwa nini unafikiria wamekuwa ranked that?
Sasa wamekuwa na sijajua wamejikuaje, wamekuwa wabaya namna gani?
Eh? Kuna ripoti imetolewa Saturday.
Sijasikia.
Hujasikia?
Ah.
Acha nikuulize kitu umesikia basi. Thorax yako iko wapi?
Nini?
Thorax.
Nini?
Thorax. Thorax yako iko wapi?
Mi sitaki kuulizwa maswali, wacha kuulizwa maswali. Mi sitaki kuulizwa maswali.
Hutaki kabisa? Eh.
Eh.
Haya basi. So guys, now you understand why hatunanga wasichana wengi kwa video zetu. Juu kataka kuongea. Haya madam, so represent madam. Hey. Inakaa madem kuongea inakuanga ngumu. Guys, now you understand kwa nini hatunanga madem kwa video zetu, okay? So let me try and read your comments. Jane anasema aki mama ni mkali sana. Hey kabisa. Karibu naona kama anatoa kiboko. Oh my God. Melo, you're saying Jesus Conjes, mama ko innocent oye. Alex, uwe Kenya Police gani ni wagani kusha? Joy anasema ati Kenya Police ni wagani? Imagine watu wajui. Feli anasema Scarlett Johansson. Ati huyu anaweza atakuchapa vibare. We, bora tujitoe hapo. Sasa boss, niko na swali tu kidogo. Uko Pulse Live Kenya, tuko live. Naitwa Carolina Carls. Ningependa kuuliza kwa nini nafikiria Kenya Police Service imekuwa ranked as the third worst in the world?
Sisikiangi hiyo lugha unasema.
Kwa nini nafikiria service yetu ya Karao imekuwa as the worst service in the world?
Sisiki hiyo lugha unasema.
Okay, najaribu kutranslate. Ui, wase, niandikeni hapa na tafadhali niandikeni hapa na Kiswahili. Kwa nini hii sekta yetu ya Karao Karao unajua ni polisi, wameambiwa hao ndio wabaya kabisa in the world. Juu wako na hizo tu. So unafikiria kwa nini amekuwa hivyo? Wameambiwa hao ndio wabaya dunia mzima, the third, wako huko chini kabisa.
Hapana, serikali si mbaya. Hapa serikali iko sawa. Hapa serikali ina ubaya. Kila kitu iko sawa.
Lakini kwa nini unafikiria tumechukua huko namba ya mkia?
Eh?
Kwa nini unafikiria tumekuwa kwa namba ya mkia huko?
Kwa mkiaje?
Tumekuwa mkia, tumekuwa tail, tume tail huko wa mwisho mwisho.
Ah, hiyo lugha yako sisikii vizuri.
Haya basi, kitu naweza elewa. Thorax yako iko wapi? Haya, wase, watu wana scream kwa sababu bwana Waititu wako hapa. So sijui kwa nini bwana Waititu amekuja. Hebu let's go and find out. Come. Aya, let's find out. Hey, watu wame scream. Baba yao ako area. So let's find out what's going on. Oh my God. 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 Aya. We are also curious on what's going on. What's happening?
Ah, baba. Hata mimi nisalimie baba. Ni wa Mombasa.
Aya, let's find out what's happening. Aya, tunafuata hii kitu inaendelea huku. Something has just happened. Baba yao is around. All right, so let's see what's going on. Eh? Let's find out together. Hey, okay. Okay, Baba Yao, if you don't know who it is, it is Ferdinand Waititu.
Baba yao bwana.
Uh-huh. Aya. Baba Yao ako area. By the way, in case I happen to get Ferdinand Waititu, I think I'm going to ask him where his thorax is and why he thinks the Kenya Police Service has been ranked third worst in the world. Thanks so much for tuning to Pulse Live Kenya. Oh my God, this place is so muddy. Oh, Jesus Christ. Huku tunahitaji gumboot. Hey.
Lakini hizo zako ni poa.
Hizi zangu pia ziko fiti at least, haziingizi maji. Aya, baba yako area. Let's see what he's gonna do. Ama what's happening. Okay, watu wanasema haki yao. Okay, what's happening that we didn't know was going on? If you didn't know, we are in Juja and it has started drizzling.
Waleta nikusikia ni mimi.
Eh? Hebu niambie nini inaendelea hapa na kwa nini unafikiria Bwana Waititu ako hapa?
Kwanza kitu ya kwanza yenye ningetaka kusema, hii barabara imekuwa na mashimo sana na tunataka itengenezwe. Hata sio tutengenezewe lami, tutengenezewe hii corrugation, ichimbuliwe vizuri, iwe barabara yenye itapitika vizuri, kwa sababu hizi malori zinashindaga huku na tunatoa mpaka pesa, tunalipa kanjo na hawezi tengeneza barabara. At least watengeneze ndo magari ziacha kuharibika.
Oh, ndio maana mmeita Bwana Waititu
Ndo maana tumeita baba Waititu, gavana Waititu akuje atusote atunitengenezee barabara at least iwe poa.
akuja wasort. Okay. Na sasa kuna watu wanapenda kuuliza, wanataka kujua thorax yako iko wapi?
Mimi nini?
Thorax yako iko wapi?
Mimi gari yangu iko hapa.
Thorax yako iko wapi?
Thorax ya?
Thorax yako iko wapi?
Mimi nafanyia kazi Githurai.
So huko ndio thorax iko?
Huko ndo nafanyiaga, lakini mimi hukuzia mawe pande hii.
Okay. Haya basi. Na uko na thorax ngapi huko Githurai?
Mimi kazi yenye nafanya
Thorax, uko na thorax ngapi huko Githurai?
Moja, moja.
Uko na thorax moja? Okay, ya kufanya nini?
Mimi nafanyaga tu kazi na lori.
Okay.
Na abdomen.
Abdomen. Hiyo maswali imekuwa zingine ngumu.
Haya basi tuende kwa kitu rahisi. Kwa nini unafikiria Kenya Police Service imekuwa ranked as the third worst in the world? Imekuwa huko ya mwisho mwisho.
Mwisho mwisho.
Kwa nini wamesema Kenya Police Service yetu ni mbaya?
Sasa kwa sababu Kenya kuko na corruption sana, hata tuseme watu kama Al-Shabaab vile wanaingia Kenya, si ni hao tu maaskari wenye wako kwa boda, wanapatiwa kitu kidogo, wanaachilia wanaingia.
Oh. Ni kweli.
Sasa wangefanya kitu poa, maaskari wachenjiwe, wapelekwe wengine huko, ndo at least wajaribu kuzuia Al-Shabaab wanaingia huku Kenya.
Okay. Aya, asante sana. Unaitwa nani?
Naitwa Sami Kagai.
Unaitwa Sami? Okay, acha nione kama kuna mtu amekusalimia. Makruf Abdi anasema ati gari yake iko Githurai. Caroline anasema walimu mko kujieni wanafunzi wenu. Nikikonde anasema Merigidhu haha. Riboni wasema guy acha kuharasiwa msee. Na kuharas kweli?
Bado.
Obari sija kuharas. So chini sema na mharas. Martin Wachira anasema hii lugha ilikuja na meli, aki ni ukweli. Prince anasema ati rori. Hata nisiendelee kusoma hizi. Aya boss, nikuulize kwa nini unafikiria bwana Waititu ako hapa?
Jua hii nini, hii barabara venye imekuwa mbaya.
Okay. So ni nini mmefanya ndio mka attract your attention yake?
Ni moja tu wa kufungiwa, mimi niko na road.
Eh?
Nimefungiwa toka saa 4.
Umefungiwa barabara?
Ah.
Okay. Na kina nani?
Hawa tu matatu operators hapa.
Okay.
Ah.
Umefunga ndio hii barabara iweze kutengenezwa?
Eh, ukweli.
Okay. Hii barabara inatoka wapi kwenda wapi?
Juja Town to Juja Farm.
Juja Town to Juja Farm.
Lakini iko na benefits mingi sana ya Makware.
Okay.
Eh.
Aya basi asante sana. Aki kumeanza kunyesha sana. So guys, I think we'll be going offline. Oh my God, it's raining heavily. All right, I was your girl Carolina Carl. So till next time, bye bye. We do this.